Njoni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe.
Bwana.
Sikia sana. Yeah, yo. Bwana sana tu.
Mtu anakuambia Feruzi umepotea, Feruzi umepotea wewe. Wewe unavyokuwa unasikia haya maneno unatafakari vipi?
Mimi nimeshazoea maneno kwa sababu mimi sipotei kwa sababu ukiangalia
Sana.
Mziki bila uchawi unalipa?
Wewe mkishika hii mic bila uchawi. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania.
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania.
Bwana Feruzi, mambo vipi?
bwana bie kabisa, safi kabisa.
Shwari.
Shwari shwari.
Naona mzee kama umepoa hivi, inakuwaje bro? Legendary kabisa, unaonekana umepoa, inakuwaje mwamba?
Hata mida yenyewe hii mzee ndo tunatoka kuamka tunaangalia sasa kumekucha mambo yanaenda vipi.
Wasanii hamwaminiki kwenye mapenzi.
Yes.
Walagai.
Imeshaweka dhamira hiyo, alafu kuna watu wanatuharibia. Yeah, kuna watu wanatuharibia mingo.
Yaani wasanii wa Bongo Flava mnaonekana walagai kwa wanawake, mnawalagai mademu alafu mwisho wa siku mnawaacha wanalialia. Ndio maana hamuaminiki hadi leo hii.
Uaminifu umekuwa zero. So unajua kuna watu ile hawaaminiki, wanatuharibia mashavu.
Au sio?
Yeah man.
Sawa sawa. Hivi changamoto hii ilishawahi kukuta?
Changamoto hii lazima imenikuta ya
Yaani mwanamke anakukataa kabisa, anambia bwana mimi sitaki kabisa, sikutaki Feruzi, achana mimi kabisa kwa sababu wasanii hamuaminiki.
si yani kusema labda nitaki kabisa, yani kusema sikutaki wasanii wa muaminiki inakuwa kidogo haija kunitokea, lakini vitu kama hivyo vipo ujue. Sometime unaona mtu yani ile anaweza kana anaogopa wasanii na hata kukuamini, unajua sometime hata relationship inaweza ikavunjika kutoka vitu fulani vinaingiliana na sanaa, si unajua zile hata mnaweza mkawa pamoja lakini kuna vitu vikaingiliana, kama hapo unakuta labda umeenda studio, mtu anataka labda na yeye studio ya amini kule, anajua kutoka kuna mademu kuta nini, au unaweza labda ukawa unaenda kwenye function na unataka mwisho wa siku yani mwanamke unakuwa naye anakuwa kama kumbi kumbi mnafuatana hivi, kama kumbi kumbi mnafuatana kila sehemu hata kama muwe wote.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hata mtoto mmoja Feruzi huna kwa sasa?
Watoto nao. Yeah.
Mama tofauti tofauti.
Mama mmoja wewe sema ndio hivyo, bado hatuja mazingira kufunga ndoa ndo tunajua tena. Haya ndo mambo mazito kidogo. Wasanii tunakuwa tunafanikiwa kuona watoto lakini ile harusi ndo shughuli.
Feruzi wala wewe.
Ndoa ndo shughuli.
Ndoa shughuli.
Yeah.
Yaani wasanii mna watoto lakini kufunga ndoa ni issue.
Ndoa ndo shughuli.
Bwana.
Yeah.
Mnaogopa gharama nini?
Sio gharama, ndo kama hivyo ninavyokuambia. Wakati mwingine unaweza ukaingia gharama afu kesho mzee ngoma ime si unajua ndoa na kuwa ndoano.
Au sio?
Yeah, kwa vitu kama hivyo sometime yani vinatokea, lakini kuna wasanii ambao kama hivyo wanawake wameoa, yeah, na mimi nawashauri wadogo zangu ambao wanaweza kufikia nafasi, wanaweza kuoa, unatulia tu. Muona bwana, hata mimi mwenyewe kakao nipo kwenye mbio, sio ujue ndoa nao ni baraka kama kupata mtoto. Sio vitu vya kukimbilia, vya kung'ang'ania, vya kuforce, inakuja yenyewe automatically.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Hebu niambie wadada wangapi ambao hadi sasa wanajuta kuingia kwenye mahusiano na Feruzi?
Hata sidhani, sijui.
Yaani uliwatelekeza.
Mimi sina lomtelekeza. Sina lomtelekeza bwana. Sina lomtelekeza. Sema sometime things happen kwenye relationship, mnaweza mka break up nini, hivyo vitu vipo, lakini sio kumtelekeza mtu.
Kumtelekeza mwanamke?
Kitambo huko, so unajua sasa hivi nishakuwa mzee. Sasa hivi nishakuwa na baby mama, ndo kama hivyo. Yeah, lakini kitambo mambo yalishatokea. Yep.
Sawa, bwana, harakati za muziki zinakwendaje bro Feruzi?
Harakati za muziki ndo kama hivyo, unaona, Aluta continue, Saga continue, tunaendeleza harakati, movement zinaendelea, kazi zinaendelea. Juzi kati tu hapa nimeachia track, nimeachia cypher na wanangu wa Besh, ipo YouTube kama watu wanaona kwenye channel, kwenye TV station inachezwa. Yeah, na vile vile nimeachia track mpya Mguu Pande ambayo sasa hivi ndo ipo mtaani inafanya vizuri. So hivyo yani project zinakuja back to back. Yep.
Yep, tumeona mguu pande mzee, mguu pande, mguu pande mzee, ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri kweli kweli. Hebu niambie sababu ya ngoma yako hii ya mguu pande kupokelewa kwa kiasi kikubwa sana, inakuwaje?
Yeah, mi naona pia kwa sababu pia kutokana na kunimiss washabiki wangu wanaonekana kama wamenimiss kwa muda mrefu, na walikuwa wakitegemea, walikuwa wakinitaka nije kama hivyo. Wengi walikuwa wakirequest kwamba Ferooz, nataka muziki wa aina hii, nataka uweje hivi. Kwa hiyo ndio maana naona hiyo ni sababu kubwa sana kuipa credits Mguu Pande. Umeona, na vile vile Mguu Pande ni ngoma ambayo ukiangalia imekaa, yani imekaa Kiafrika, Kitanzania, Kiafrika. Inachukua sehemu yote. Ukiangalia, yani mtu akiangalia kuanzia videos pale, kuanzia audio, ni ngoma kabisa ya Uswahilini, culture, asili yetu kabisa, tofauti na miziki ambayo sasa hivi wasanii wanakuwa kama kidogo hawasomeki. Yeah.
Sawa, idea ya Mguu Pande ni nani ambaye aliandaa, ama tu ni wewe mwenyewe uliamka asubuhi ukaona idea imekuja hivi ghafla?
Mguu Pande, yani ninavyoweza kusema, nashukuru kwanza Teacher Montel, mwanangu Teacher Montel from the scratch, yeye ndo alianza kunipa hizo network, umeona, hizo connection, kwa sababu nilikuwa nimechill na yeye na Keizo, producer Keizo alikaa waka form beats, kwa sababu bwana bro, tunataka tuje kufanya kitu hapa, au vipi bwana? Kwa hiyo wakaniita studio. Kwa hiyo mimi nikaona okay, siwezi kukataa wito, wacha niende nikasikilize kuna kitu gani nimeitiwa. So nikaenda pale nikakuta beats tayari ishatengenezwa nini na vitu vingine. Kwa hiyo nikaanza kuform vitu vyangu pale, kwa share ideas, tukaja kuutoa Mguu Pande. Yeah, kwa hiyo ni shout out kubwa sana kwa Keizo the producer na Teacher Montel, mwanangu pia Emeta C, ndo tulikuwepo pale katika kama team tunapiga kile kitu. Kwa hiyo yani respect sana kwao hivyo yani. Yeah.
Ya, nimeona ngoma yako umeifanyia mtaani, inakuwaje hii?
Yeah, videos unasema.
Hii video umeifanyia mtaani kabisa Uswahilini, inakuwaje bro?
Yeah, yani nimeamua kufanya culture kabisa sababu ujue mimi naangalia kuwakilisha mziki wetu, kuwakilisha ile bongo flavor, kwa sababu ninachoangalia mimi ni kwamba mziki wetu unakwenda mbali zaidi. Kuna channel kibao za nje ambazo zinacheza mziki wetu, umeona bwana. Kuna watu ambao wa nje wa Tanzania ambao wanaishi nje wanataka kuona vitu vile vya Kitanzania, vile asili. Mzungu atakaone asili yetu ya Afrika ipo vipi, Tanzania kuna vitu gani, kuna mitaa mzungu hajawahi kuona sehemu kama Temeke kule, kama kule ni Buza huko kule huko Koroshini kwa Mpalange huko kote, ajui mazingira kama hayo. Kwa hiyo nikataka kuonyesha ile asili yetu, na kutokana na ule mziki nimeuimba wa kiasili, kuwakilisha tradition, kuwakilisha asili yetu, culture naweza kusema. Kwa hiyo na ndio maana nimeamua kushuti mitaani, nimeamua kushuti Uswahilini, yani Uswazi, kwa sababu nimetarget mbali kwa mtu ambaye yupo mbali akiona, na mimi ambaye mtu labda kaondoka hata miaka 2000 huko au labda 98 huko kaenda zake nje huko, akiona na wow, this is my country, hii ni Tanzania kweli, nimeiacha nda kweli. Kwa hiyo anakuwa proud. Kwa hiyo mimi nimewakilisha kile kitu. Yeah.
Sawa, comment zikoje?
Comment nachoweza kumshukuru Mungu kwa asilimia kubwa sana comment zipo positive. Hata ukiangalia kwenye YouTube, ukiingia YouTube channel yangu pale, ukiingia kwenye account yangu ya IG Feruzgram, kote unakuta yani comments zipo positive sana. Unajua kwenye maisha negatives lazima ziwepo. Yeah, lazima kuna watu wata disappoint, wataongea, lakini kwa mtu kwa maono yake, na vile vile mimi nachukulia kama vile vile ni kama ushauri kwa upande mmoja au mwingine, sichukii. Yeah, sometime napata time ya kusoma hata comments nasoma, lakini kwa asilimia kubwa na mambo mengi, unajua wakati mwingine sipati time ya kusoma comments, lakini ninapopata time naposoma pale nakuwa na kuna vitu navichukua na kusikia washabiki wana comments nini, wanatoa ushauri gani. Kuna wengine wapo na kutukana, lakini hiyo yote ni changamoto, unajua lazima hivyo vitu viwepo, lakini mwisho wa siku ni kwamba positive comments zipo nyingi kuliko negative. Tunachomshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, nimepitia pitia comment naona wanazengo wanasema kwamba karibu sana Ferooz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa nini wanasema karibu Ferooz kwenye game?
Yeah, ndo kama nilivyosema, kwa sababu labda wanaona nilikuwa kimya kidogo, na vile vile walitegemea, waliutaka ule mziki kama wa design hiyo, ndio maana sasa wananiambia sasa karibu, ni kwamba labda so ndo ni wanaona sasa nimerudi. Sio kama karibu sipo, nipo, lakini wamenikaribisha sasa rasmi kwenye music, kwa sababu ukiangalia sasa nimerudi vile, labda nimerudi vile walivyotegemea wao na wanavyotaka wao, na wanategemea sasa hivi nitakuja na back to back. That's why wanasema karibu Ferooz kwenye game. Lakini nina projects nyingi ambazo tayari nimeshaziandaa. Kuna projects za Wabeshi ambazo unaona kama unaona tumeshatangulisha ile Cypher, tulitanguliza Cypher ambayo inachezwa nayo sasa hivi vizuri, na vile vile kuna projects nyingi ambazo za Ferooz kama Ferooz sasa. So nategemea kutoa yani ile back to back, na ndio maana sasa hivi unaona nimekuja kwa kasi na hiyo mguu pande. Nawaambia wakae mguu pande, sasa nakuja kuwaweka mguu sawa. Yeah.
Nani hao?
Hao wanaojijua.
Wenyewe watajijua tu wakiona ya.
Nimeona mle ndani mle madera madera nini, wadada wanajiachia kweli kweli pale mzee.
Yeah, si unajua tena mziki wenyewe wa kina mama. Lazima kidogo tuwashirikishe na wenyewe, ndo sherehe yao hiyo. Shughuli ni watu na watu wenyewe ndo wale. Yeah.
Nimeona mle kanga moja mle ndani mle mzee, labda
Si unajua tena ndo hivyo, ndo mambo yao tena, ndo kashda wenyewe unasema.
Sawa.
Kashda vitu fulani udambu udambu.
Udambu udambu. Kunogesha.
Yeah, udambu udambu. Umeona, na hii mguu pande nikiuangalia nikaona huu mguu pande mbona nakaa na mwenyewe, kwa sababu ukiangalia ndege mtini ambao nilipiga mimi mwenyewe, labda nilishikisha shows dia na ilikuwa ni underground na ngoma ikaenda. So mimi naitegemea kwanza, naiamini brand yangu. Sidhani kama kuna brand ambayo inaweza kusema ati sasa hivi ikataka kunifanya mimi sasa hivi nikue zaidi. Yeah.
Simu kwanza. Tupo na Feruzi hapa bwana, tunapiga naye story hapa mbili tatu kuhusu ngoma yake ambayo ameitoa. Ngoma inakwenda kwa jina la Mguu Pande. Ni ngoma mpya ya Feruzi, ngoma ambayo imepokelewa na mafansi wengi sana, ngoma ambayo mashabiki wengi sana wa mwanamuziki Feruzi wamempongeza kwamba ni bonge la ngoma. Ngoma tayari ipo kwenye YouTube ya Feruzi. Ngoma inakwenda kwa jina la Mguu Pande. Ngoma watu wanazidi kuiangalia na watu wanazidi kuipa maoni mbalimbali kwamba ni bonge la ngoma. Feruzi, ukitafakari kasi yako ya starehe na kasi yako ya sasa Mguu Pande, unaona kitu gani ambacho kimeongezeka hapa ama kimepungua?
Mimi naona kitu yani ninachoweza kusema labda ni miziki miwili tofauti. Unajua yani miziki miwili tofauti, kwa sababu Starehe inabaki kwa Starehe, kwa sababu Starehe tayari ilishakuja kwa impact yake na ni nyimbo ambayo imekaa kiujumbe na kijamii. Lakini Mguu Pande ni ngoma ya kubang, unajua zile ni ngoma ya kubang kama unaifananisha Majirushe na magoma mengine ambayo nimepiga. Kwa hiyo kwa Mguu Pande, kama Mguu Pande mimi nimechukua nimeifanya ni new school. Ni mziki ambao ni mpya, Feruzi new, yani modern, new modern. Ni Feruzi mpya ukiangalia kupiga kwenye upigaji, ukiangalia kwenye uimbaji wangu, ndio maana unaona nimeshare na madogo nini, kushare ideas, vitu kama vile, umeona eh? Na vile vile ukiangalia kwenye videos, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi nauchukulia Mguu Pande ni ngoma ambayo inakuja kuleta revolution kubwa, kwa sababu ukiangalia kwanza imebadilika hata kwa aina ya mziki niliopiga. Umeona mziki niliopiga ni mziki ambao upo unawakilisha kama nilivyosema mwanzo, unawakilisha anywhere, lakini Starehe ina nafasi yake, kwa sababu Starehe ukiangalia na message na vitu vingine. Yeah, lakini still ni ngoma ambazo zinapishana, kila ngoma ipo kwenye nafasi yake. Yeah, kwa hiyo Mguu Pande mimi naichukulia ni ngoma fulani ya kubenga ambayo yani ikipigwa club au ikipigwa sehemu yoyote, kama inavyopigwa Jirushe vile. Au inavyopigwa labda Nipe Tano au inavyopigwa kama ni gangster, unajua zile magoma kama yeah.
Nipe tano. Hebu kwanza tukumbushe kidogo hiyo nipe tano kidogo, na hebu tuimbie kidogo nipe tano ile miaka ile.
Yeah, ninapokisa kama kipaza kwa hii sauti ala zinaleta mgonga no, na ninapotimba majita wangu msisite, njoni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe.
Bwana.
Sikia sound yeah yo, bwana sana tu.
Feruzi moto wa kuotea mbali sana.
Yeah, nashukuru mzee.
Yaani wewe ni mmoja wa wasanii ambao anatakiwa apate heshima moja kubwa sana kwenye nchi hii.
Yeah, nashukuru sana kusikia hilo kutoka kwako. Unajua yani hivyo, yani kwa sababu kama wewe unaweza kuongea hivyo heshima kama hiyo, basi naamini hata wanaoona na washabiki watazidi kuelewa hicho kitu zaidi.
Sababu magoma kama hayo kwa sasa huwezi kuyasikia popote zaidi ya kukumbuka yale ya kwako miaka ile.
Yeah, of course, sababu wanasema old is gold, so mimi nakuwa yani so nakuwa so yani nakuwa nafarijika, umeona sana ninaposikia kama ngoma za kitambo zinachezwa, watu wanazikubali kwenye maclubs, kwenye nini, so yani nakuwa ni poa yani kizazi.
Mtu anakuambia Feruzi umepotea, Feruzi umepotea wewe. Wewe unavyokuwa unasikia haya maneno unatafakari vipi?
Mimi nimeshazoea maneno kwa sababu mimi sipotei kwa sababu ukiangalia since mimi nimeanza kufanya muziki tangu 98. Sasa unasema leo nimepotea vipi? Napoteaje? Alafu bado kama hivi nipo kwenye interview, kila ngoma naendelea kutoa, naonekana kwenye shows. Kwa hiyo ni maneno ambayo nilishasikia kama miaka 15 nyuma. Kila siku nasikia watu wanasema umepotea. Yaani kupotea kwangu mimi ni kuwa kimya, kutosikika ndo kupotea kwangu, lakini sio kupotea kwenye ramani ya muziki. Kwa sababu utakavyozungumzia wasanii watano kwenye Bongo Flava, yani ambao wamefanya Bongo Flava ifike hapo mpaka ilipo hapa, sidhani kama wataliacha jina langu. Yeah.
Kwa sababu yani washabiki wenyewe nadhani wenyewe wanaelewa na wadau wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo kitu kama hicho tu mtu anaweza kaongea kwa sababu nipo kimya, sijasikika, ndio maana anasema ah, Feruzi kapotea. Kwa hiyo mimi naichukulia hiyo kupotea, naichukulia kama mtu anaona kama Feruzi yupo kimya. Yeah, lakini sichukulia kama baba nimepotea kwenye game, kwa sababu siamini hicho kitu kwamba eti mimi naweza nikapotea kwenye ramani ya Bongo Flava. Yeah.
Bwana, Mguu Pande sasa watazamaji wangependa kufahamu inapatikana wapi bro Feruzi?
Ya Mguu Pande inapatikana kwenye platform zote, yani sio Mguu Pande tu, ngoma zangu zote zinapatikana kwenye platform zote. Ukitaka ngoma za Feruzi, ngoma za Wabeshi wanaingia kwenye ya ngoma za Feruzi, ngoma za Wabeshi.
Tambulishe pale.
Kama sasa hivi tumeachia saifa yetu Wabeshi Saifa, wakiingia kwenye YouTube wanaipata, wakiangalia Mguu Pande Feruzi kwenye YouTube wanaipata, kwenye stream zote wanapata, kwenye Spotify, kwenye Deezer, kwenye Shazam, kwenye kwenye hizi nini zote, kuna nini nyingi, Audiomack sijui hizo ya kuna manini ma streams mengi.
Mwanga.
Kwa hiyo kwenye stream zote sisi tupo kwenye Boomplay huko kote, wakiingia wanatukuta. Kwa hiyo wao wa stream tu popote wanapoingia wanatukuta kwenye Spotify kama wanavyosema iTunes, nini zote, wakiingia Boomplay, waki search Wabeshi wanapata ngoma zetu, waki search Feruzi wanapata ngoma zangu zote, Mguu Pande na ngoma zangu zote from yani back yani kabisa.
Sasa tupe kionjo cha Mguu Pande tumalize kabisa.
Bwana hatari sana. Yeah. Wasiofagilia wache wabibebeleo, yanayotokea zaidi ya kwenye video. Kifupi niwaambie na hilo mjue, yani furustimu vichwa vimewaka moto, furu wenda wazimu ndani hatumwi mtoto. Mguu pande, mguu sawa, ingia kati, timu wa vumbi bwana sana tu. Wa stream watakutana na Mguu Pande wenyewe kabisa ya.
Sawa.
Yeah.
Bwana mtazamaji, ni kwamba nilikuwepo na Feruzi, ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Unafahamu kabisa Feruzi ni mmoja wa wasanii ambao bado wanadumu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Wapo wasanii wengi sana wa zamani ambao wengine walipotea, lakini Feruzi ni mmoja wa wasanii ambao bado wamesimama hadi sasa. PTV Tanzania tuko naye hapa. Katoa ngoma yake ya Mguu Pande, ngoma iko kwenye YouTube yake ya Feruzi, unaweza kudondoka pale ukaenda kuicheki uone maunyama ya Feruzi ambayo ameonyesha mle kwamba Feruzi bado yupo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Unayesema Feruzi kapotea, Feruzi huyu hapa yupo kwenye ngoma zake zinazidi kuwaka huko YouTube, au sio? Bwana, pamoja sana.
Njoni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe.
Bwana.
Sikia sound. Yeah yo, bwana sana tu.
Mtu anakuambia Feruzi umepotea, Feruzi umepotea wewe. Wewe unavyokuwa unasikia haya maneno unatafakari vipi?
Sasa mimi nimeshazoea hayo maneno kwa sababu mimi sipotei kwa sababu ukiangalia
Sana.
Muziki bila uchawi unalipa?
Wewe mkishika hii mic bila uchawi. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania.
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania.